Wangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu mekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia, vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia.
Hapo mtoto wewe, unaona sasa unachezea hisia zangu, sio?
Wewe usiniite mtoto mimi wewe.
Sababu umekuja ofisini kwangu umevunja nazi. Hapo pia nyumbani kwangu pia unakuja unavunja nazi. Wewe unamtafutia balaa wewe.
Sikiliza wewe, mimi sio mtoto. Tena usitupande kichwani, umemchukua shemeji yetu. Sawa? Usitupande kichwani hivyo, si unanielewa?
Wewe mimi nakwambia wewe unamtafutia balaa, tena unamtafutia balaa kubwa sana wewe mtoto. Wewe mimi wewe.
Usinipande, hiyo ndo dawa yenu wanga nyinyi. Nyinyi si mnaleta habari za kichawi? Na mimi mwenyewe nimewapandia kule kule, mimi mwenyewe mchawi vile vile. Hapa dawa moto moto tu. Naleta habari za kichawi, mimi mwenyewe mchawi mwanga vile vile yani. Na wewe kumbe ndo michezo yako hiyo. Nitakuonyesha. Haina noma. Nitakuonyesha.
Unajua wewe mimi nakwambia wewe unatafutia balaa. Tena mimi nakwambia tutagawana
Ngoja.
Wewe ndo unatafuta balaa na hilo balaa litakurudia na nakwambia.
majengo ya serikali. Tutagawana majengo ya serikali.
Hilo balaa litakurudia.
Mimi nakwambia ukweli kabisa.
Mwanga mkubwa wewe, ndo dawa yenu nyinyi.
Ngoja basi nikwambie. Mwache aende yule. Yule mwenzangu kachanganyikiwa. Huo uchawi kama vile kaumeza. Utaharibu. Kwanza kumbuka hapa wewe mgeni. Mgeni wangu. Watu watajua kama hiyo ya kuwa ndani sio Mama Jamila atatoka hapa. Utaanza kutia aibu. Mimi yule nakwambia ingekuwa huyo mganga ndo anajua kabisa ukweli wewe angekuua.
Nasema huyu mtoto huyu Baida huyu anawapiga vibaya kweli yeye.
Ngoja kwanza. Ngoja na hiki kidogo tunia. Sasa ngoja kwambie kitu.
Maana mambo mengi kama unganganga. Huyu mtoto huyu Baida huyu anawapiga kweli kweli hela, yaani huyu.
Wewe nakwambia hata hiyo imekuwa pande mbili. Upande anapiga yeye. Akija kwako unapiga mke wa mtu. Mimi nikae wapi?
Sasa shanza kunitibua na wewe.
Nimekuchoma na nitakuuma sana unadeki.
Wewe na usinichanganye akili yangu.
Usiniwekee mikwala mjinga eh. Usiniwekee mikwala kwa sababu mimi nitajua kila kitu. Ijui niweke uchi, niseme kwa watu.
Ah. Sasa basi haya sawa.
Unatakiwa wewe mtetemeke yule yule mtoto mdogo.
Mimi sasa malizana nenda.
Wege mmoja wewe. Mimi namheshimu Mama Jamila tu sio wewe.
Wewe uko siku nenda nitakunyosha na vile vile, wewe subiri. Bwege na vile vile. Sema Ubaida huyu akiamuongezea lazima mwaka huu nitamuogopa maana si yeye ndo aje. Ndio mtu wangu atafagia. Sasa kuona. Mtu mshirikina huyu kama nini? Sawa sana.
Hii ndo dawa yenu hii. Mnajikuta Waislamu sana. Mnamloga kakaangu afu mnajifanya mashehe. Na mwaka huu utaonyeshana sasa.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naendeleaje?
Sogea huko Saleh. Toa mkofi wako. Unajua Saleh, katika maisha yako tokea na kujua unazaliwa mpaka sasa hivi, ndugu yangu, hujawahi kunikera kama ulivyonikera kipindi hiki.
Maisha yangu yote nimeishi na wewe, lakini sasa hivi kero yako imefika. Kama ni ustahimilivu nimeshindwa kwa kufuru unavyonifanyia. Wewe sio kunikufurisha mimi. Jambo gani unalotaka haswa? Kama umeshindwa kukaa humu ndani Swaleh, toka. Toka ndani ya nyumba yangu, sina shida na wewe. Sitaki mtu ambaye ananiletea kufuru ndani ya nyumba yangu. Huna faida yoyote humu ndani zaidi ya wewe kunifanya niwe nafanya maovu tu kwa matendo unayoyafanya. Kwa hiyo hii nyumba kama huiwezi Swaleh, ondoka ndugu yangu, ondoka kwa wema. Ondoka katafute maisha yako. Kuwepo kwako hakunisaidia chochote katika tiba zaidi ya kuniongezea dhambi kwa Mola wangu. Kwa mimi nakwambia rasmi, Saleh, humu ndani sikutaki.
Sasa kaka, una mimi humu ndani unitaki niondoke. Maana unanifukuza mimi ndugu yako ambaye mimi nahangaika, pesa zinanitoka, nafanya kila ambalo wewe unaliona kwako baya, mimi nafanya kwa sababu ya wewe upone, kaka yangu. Yote ni kwa sababu ya mapenzi. Leo unaniambia mimi niondoke, unanifukuza. Alafu vinyamkera vinatoka toka huko vilikotoka vinakuja kuwekea madude, unarogwa, uwaoni wabaya unawakumbatia. Ila mimi ndio mbaya.
Saleh, sijawahi kukwambia kwamba nataka shilingi yako kwenye tiba za kishirikina.
Sio mpaka uniambie kaka. Mimi naumia ninapokuona katika hali hii. Alafu watu wanajifanya mashehe, wanajifanya sijui nini, kumbe wachawi wakubwa, wanga wakubwa wanakuja wanakulogaloga tu hapa.
Sasa kama huwezi kuishi ndani ya nyumba yangu bila ya ushirikina, nakwambia wazi na Isa akiwa ni shahidi, toka humu ndani.
Kaka, huo sio ushirikina. Hata Mungu mwenyewe amesema isaidie na mimi nikusaidie kaka. Haina tofauti na kwenda hospitali kwa wazungu huko. Tofauti ni nini? Mimi nia yangu njema kabisa, nataka kakaangu unyanyuke hapo. Na hii nasema tu kwa sababu ni kakaangu, lakini umenilea, wewe ni kama baba yangu.
Mimi nimemaliza. Kwa njia ya shirki ndani ya nyumba yangu sikutaki.
Mimi nilijua tu huyu ndio mwanga. Kaka wewe endelea kuamini, ila huyu mwanga ameitoa hiyo ilizi hapo kwa sababu inamchoma. Hiyo ni kinga kaka nimekuwekea, lakini ameitoa kwa sababu inamchoma, inamuunguza, ndio maana hataki endelee kukaa hapo. Alafu unakumbatia.
Wewe sikia wewe. Wewe ni kijana mdogo sana kwangu. Usipende sana kunipanda panda kichwani, sawa? Nachokomba tuheshimiane. Sio, naelewa vizuri. Narudia tena kwa mara ya mwisho. Naomba tuheshimiane. Sawa?
Saleh, mpaka Isa kufika kusema maneno hayo, basi jua kwamba amekuchoka. Na huo msaada unaonipa wa ushirikina mimi siutaki ndugu yangu.
Kaka, swala sio kuheshimiana, swala sio nini. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni kaka yangu, wewe ni mzee wangu, umenilea. Mimi siwezi kuona nateseka kwa hali yako hii, mimi mwenyewe inaniuma. Alafu wewe sasa nikwambie sasa, amini usiamini, mbaya wako Imamu akishirikiana na huyu kinyamkela wake Bilali, hadi mkeo Mama Jamila pia anakuroga kama hujui.
Sitaki.
Endelea kuwasikiliza sawa. Mtu unasaidiwa, wewe hutaki kusaidiwa. Unasaidiwa. Na tukiondoka hapa tuone sasa kama atakusaidia kama hujafa ndo.
Isa, tuendelee kuwa moja, tushikamane tu, hakuna jingine. Hawa vijana, huyo ashaingia kwenye ushirikina, ashapotoka huyo.
Oji mganga.
Pita ndani.
Oji mganga.
Pita ndani.
Jamaa
Niambie ndugu yangu.
ungekuwa mganga ungetumbua kote.
Nishakukataza habari hiyo. Unajua unapoongea kwa mganga katika maeneo yenyewe sio salama bwana. Unajua sisi wengine tunaheshimika maeneo haya bwana.
Unakuwa mtu wa hicho, unakuwa muoka, unakuwa kama mimi, huku naingia, huku naingia, huku naingia, huku naingia, kila kitu kinaenda sawa.
Sawa. Wewe lete sasa ulichokuja nacho tu nini tupange bili ya hela bwana.
Sema.
Na kitu kipya. Na kitu kiko katika moyo wangu kimetulia. Wakati mwingine mpaka najitia kitu nikitoe nikiache, nikitoe nikiache. Usiku bwana. Nikaingia kwa Bilali. Piga ndani, piga stori. Nikala mtoto. Bilali hapa, Majamila hapa. Jamaa anakula raha. Yaani kama katolea mahali yule mwanamke. Mwenye usiku nikakaa nikasema bwana, acha mimi niondoke usiku nikuacheni na nyie mpumzike. Tukatoka. Mie mbele, gari nyuma. Kupinga mlangoni tu. Kufungua mlango. Ejenyeji. Na pale. Pale naye alivyoniona kashtuka. Lakini yule kidume hata na mjibu. Hajarudi nyuma wala kupepetuka. Atia mkono kwenye mfuko. Kutoa. Ba! Piga nazi mlangoni pale kwa Bilali. Wallahi imelia kama bomu. Kidume bwana kimesimama, Bilali katoka, wacha ponge. Aponga pale naye akamwambia mimi sikuogopi. Unifanyi kitu. Mimi nimekaa kaona bwana, hii jambo limeenda sawa sawa.
Sasa haya.
Nikwambie kitu.
Nipe sasa dili la hela sasa, tufanyeje? Tuongeze nini ili tupate hela sasa?
Kwanza katika watu wanaokukubali wale namba moja. Kama ingekuwa wewe imamu, basi yule angekuwa mfuasi wako. Akubali kila kitu. Hiyo ndio sehemu ajili kupiga hela ya kufanya.
Sasa.
Kwanza nikaie ile hela ya mambo yalopita.
Kwenye kila wakati hii kidogo hapo nyumbani kwako nishakwambia
Usiniambie maneno hayo, wewe unanenepa, mimi nakuwa mwembamba, wewe mwenzangu unakula hela nyingi. Nipe hela kwanza ndo tuendelee na vitu nyingine.
ufanye mambo mpaka na nini? Ah. Hii hapa.
Vitu vingine vinahitaji
Ah. Lete sasa dili la hela.
jekundu.
Na lete dili la hela sasa.
Mwanangu kweli unapiga hela. Umenipa jekundu. Jamani jekundu. Mungu mkubwa. Sasa mwana nikwambie.
Niambie.
Hapa cha msingi lazima tupange mikakati ya jinsi gani tunaweza tukapata hela. Sawa?
Sawa.
We kaa fikiria, piga idea zako, mipango wako, na mimi ngoja nikafikirie. Naenda naagiza soda baridi, nafikiria plani. Nikija kwako tunagonganisha maelezo,
Hapo ndo pazuri sasa.
tunatengeneza bonge la bomu. Yuna kipindi kile nimekwambia, mwambie Mama Jamila mchawi, mwambie hivi tumetengeneza bomu mpaka sasa hivi tunakula matunda. Ya msingi tunatakiwa tutengeneze plani. Mswahili huko mtaani huko nazi zinaisha, huku watu wanaisha, viungo vinaisha. Ungekuwa mganga kweli ingekuwa tabu. Baadaye bwana.
Uelewi, nishakukataza hilo jambo.
Halo. Unaumwa? Nini? Unasema? Sikusikii vizuri, sauti iko chini, sikusikii vizuri. Unaishiwa nguvu? Unafanyaje? Ah, mbona siku yaani hebu subiri kwanza nije, ngoja. Kuja kwanza.
Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Aichichiricho kizola ugali wako umezola mzee baba ya ulevi na kuwa uko mzima. Baba anaona bora wapi, lakini yeye hajawahi kupata vitu kama hivi. Basi yeye kapata ajijirijo kizola ugali wako medola ajijirijo. Mboga hii tamu sana na utamu wake sijola na vitu kama hivyo. Hali ya hewa ishabadilika, hali ya hewa imekuwa sio mzee baba. Msala wa nani? Huo msala wa yule bwana mkubwa.
Kwanza unajua kila nikiona unanisaidia wala nashindwa nikulipe nini mimi kwa wema unaonifanyia. Wema wako umepitiliza Isa, kuwa na mtu wabaki na alafu yeye ndo anayekuja unafika mpaka kunitawazisha. Wallahi hilo ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu akulipe Isa kwa hili unalolifanya. Huchoki kunisaidia
Sitochoka.
na usichoke Isa kunihudumia. Na hata kama naumwa, lakini najiona nina faraja sana kuwa na mtu karibu. Unaonifanyia wewe, ndugu zangu, mwanangu Fahad, Jamila, wote walishindwa, wengine walifika mpaka kunikimbia. Ndugu yangu Saleh naye hawezi kunifanyia wema unaonifanyia wewe, lakini naamini Mwenyezi Mungu ana makusudi yake Isa. Mwenyezi Mungu hakuondoshei isipokuwa anakuletea chengine. Mungu ameniondoshea walioondoka, lakini ameniletea wewe. Naamini kwamba na wewe ndani ya nafsi yako unakaa na mimi kwa ihsani na wema. Isa, najiuliza nitakulipa nini kwa wema unaonifanyia. Wallahi nashindwa kujua. Mimi Mungu kaniweka kitandani, Mungu kaniweka hapa, hata kujikuna siwezi mpaka niombe mtu anikune. Wema unaonifanyia ni mkubwa sana.
Lakini sitoacha kukuombea.
Tupo pamoja.
Isa, zipokee dua zangu, sina mali ya kukupa, lakini kukuombea kwa Mungu naweza.
Wala hamna shida, tupo pamoja.
Isa, shukuru kwa hilo. Dua basi liwe ni jambo ambalo litakutosha wewe. Usiweke mali mbele kama ilivyo moyo wako.
Sawa sawa.
Unakaa na mimi vizuri, umekaa na mimi kwa wema na ihsani. Mungu alikuwa na makusudi yake kukuleta msikitini.
Kweli kabisa.
Kuna waumini wengi sana, lakini imamu amekuchagua wewe, na naamini kwamba utakaa na mimi kama ndugu yako wa damu. Naomba uende jikoni ukaangalie kama kuna chochote Isa, uniletee. Sichoki kula ambacho unanipa wewe. Wengine wakinipa kabla hata sijakitia tumboni, tumbo langu nalihisi limeshajaa. Sitamani chakula hicho, lakini wewe kama nathubutu kukwambia nataka chakula, Mwenyezi Mungu anidumishe na wewe. Kaangalie jikoni kama kuna chochote basi uniletee.
Sawa.
Tumbo langu sasa hivi ni kavu sana, nina njaa sana.
Sawa. Chakula kipo tayari. Chakula kipo tayari, ngoja nikaangalie.
Basi inshallah kaangalie.
Sawa.
Alhamdulillah. Ya Rabbi niekee Isa. Ikitokea Rabbi roho yangu unahitaji ama roho ya Isa unahitaji, sikufundishi Mola wangu, lakini chukua roho yangu kabla ya roho ya Isa endelee kuwepo.
Huyu kwa vyovyote ni Fahadi huyu. Maana nilimsikia wakati mimi nipo ndani. Acha nipike chakula kingine. Maana Rashid akija kusikia isije tena ikawa tafaruku katika familia yao. Mimi sitaki mambo hayo.
Salamu alaykum.
Salamu.
Kitu kwema?
Salama, karibu.
Ah, asante.
Niambie ndugu yangu.
Bwana, mimi naomba tuingie ndani tukazungumze vizuri. Maana yake kwa hali ambayo iko sasa hivi.
Hamna shida ndugu. Karibu. Karibu.
Haya.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu.